Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo napenda kulizungumzia, kutokana na stress ambayo imeukumba uchumi wetu, ni lazima mbali na hayo ambayo tayari nimekwisha kuyasema, serikali ifikirie kuweka ahueni kwa wajasiriamali na wahangaikaji. Nchi nyingine tumeona makampuni ambayo yamefeli kulipa mikopo, aidha ile mikopo ikichukuliwa na serikali kupitia special purpose vehicles, ama yanapewa ahueni kwamba malipo ya marejesho kwa kipindi fulani yatasimamishwa ili hizi biashara ziweze kukua, ziweze kuthrive tena kufuatia kuanguka kwa uchumi ambako kumesababishwa na COVID-19. Sasa sisi kwetu tunaweza tukafanya mambo machache kadhaa ambayo ninapenda kuyasema. Kwa mfano, kwenye sekta ya utalii, ili tuweze kuvutia watu kuja hapa nchini, Tanzania inasemwa sana kwamba ni nchi ambayo ina gharama kubwa kuja kuitembelea. Basi gharama hizo tunajua zinasababishwa na nini? Ni parking fees za ndege, landing fees za ndege, kodi kwenye jet fuels. Zote hizi tunaweza tukatafuta namna kwenye bajeti inayokuja pengine tukazishusha chini ili kushusha gharama ya watu kuja Tanzania, na tukazitangaza hizi bei mpya, mwisho wa siku tukavutia watalii wengi zaidi kuja hapa Tanzania, lakini pia tukavutia wawekezaji wengi zaidi kuja Tanzania. Hiyo nayo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuweza catalyze economic growth kufuatia janga la Uviko 19. Lakini pia ili kustimulate pia growth ya biashara hapa nchini, ni lazima tuconsider baadhi ya malipo, kwa mfano pay as you earn, skills development levy, tukayasimamisha kwa kipindi fulani ili kuyafanya makampuni yetu ambayo yana madeni makubwa ambayo yanashindwa kuendesha shughuli zake kwa sababu kipato kimeshuka kutokana na mzunguko kuwa duni, yakaweza kuthrive katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Kwa hivyo serikali inaweza ikaangalia katika mpango wake namna ya kufanya stimulus kwenye biashara za hapa nchini ili kuvutia uwekezaji, lakini pia ili kuwalinda wale wawekezaji ambao wanajikongoja katika kipindi tulichonacho. Lakini pia serikali inaweza ikasaidia ni namna gani benki za biashara zifanye kwa wale wafanyabiashara ambao pengine wameshindwa kulipa mikopo, badala ya kufilisiwa na mali zao kuuzwa ama kufunga biashara, basi mikopo ile ikasimamishwa kwa kipindi fulani, ikapelekwa mbele, ikafanywa restructuring, alafu biashara zile zikaruhusiwa ziendelee, na mwisho wa siku zikathrive, zikachangamka na uchumi ukachangamka kwa ujumla wake. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda nitoe ushauri huo kwamba ni lazima mpango huu ambao umeletwa hapa tutolee mawazo yetu, ukafikiria namna fulani ya kuweka stimulus kwenye economic growth ya nchi yetu.